Kisiwa cha Mafia ni moja kati ya sehemu zilizobarikiwa utalii mkubwa wa baharini, lakini bado kwa asilimia kubwa haujafahamika vile inavyostahili kwa jamii ya Watanzania na nje ya nchi. Kufuatia kuwepo kwa suala hilo, mkurugenzi mtendaji Bodi ya Utalii Tanzania amefika kisiwani Mafia na kutembelea baadhi ya sehemu za vivutio vya utalii vilivyopo kisiwani humo, ikiwemo kuogelea na samaki mkubwa anayefahamika kama Papapotwe, mto Kizimu Blue Lagoon, pamoja na kukutana na wadau wa utalii wa wilaya Mafia na kuwahakikishia namna bodi ya utalii ilivyojipanga kuhakikisha inatangaza vivutio vilivyopo kisiwani.
Not do a foolish mistake kama alivyosema huyu mama kwamba Zanzibar sometimes they made a foolish mistake of promoting tourism, utilizing the resources, attractions that they have without planning. I cannot do that. Na ili kuwaondoa wasiwasi, labda let me present to you kwa mwaka huu wa fedha, this financial year 2024, 2023 2024, mkurugenzi yuko hapa atueleze wameset budget kiasi gani kwa ajili ya master plan for Mafia. Sasa kama nilivyoongea before, I cannot sit down here and waiting until the master plan is done, then niende kwenye other item, then move to other items, nitazeeka bado sijafikia malengo ya serikali. Kwa hiyo ninataka haya mambo yaende yote pamoja, perpendicularly. That's why in our last meeting niliwaambia get prepared for the changes. And if you cannot prepare for the changes, you be the victim of changes. But changes must occur. Sasa hapa mkurugenzi, hebu tuambie kwanza serikali imetenga kiasi gani cha fedha kwa mwaka huu mwakani kwa ajili ya master plan ya Mafia? Then
So now the focus is shifting to this side. Yeah? It's coming this side. And we're going to put a lot of efforts. We're going to put a lot of effort. And I'll tell you, we've already developed, and obviously we've developed the marketing strategy for this place, for this region. But I don't want really to continue doing it on my own. I want you guys to be involved, to say what kind of Mafia we want to be. How do we promote Mafia? Which products from Mafia au mazao ya utalii ya Mafia tutayapromote kwenye destination, kwenye soko. Soko letu liwe nani? Who is going to be our market really? Is it the English, I mean British, is it Italian? We need to identify all that. So the sorry? You know already. So, but that plan need to be communicated, need to be put together, you know? So what I would say, and this is very important, is sisi kama TTB tuko tayari, tuna mkakati tayari, yeah? Lakini sisi hatutaki kutangaza kama ambavyo tumeona sehemu zingine, where promotion, promotion, and then there's no plan, not enough rooms, you understand? Because you can promote a destination, when people come here, there's no place to sleep, yeah? And we don't want to do that. But if we want to keep the same number of rooms, what the value do we want to have in Mafia? So there is a lot of planning which need to be done by all stakeholders. Kila hadi mwananchi wa kawaida aseme tunataka utalii wa namna gani, si ndio? Na mimi ndio naiona hiyo ndio itatusaidia sana, lakini sisi tuko tayari kufanya promotion na tuko tayari Mafia ifunguliwe. Sisi tunaona Mafia ni alternative ya Zanzibar kama destination, ni alternative ya Zanzibar, lakini hatutaki iendelezwe kama ambavyo Zanzibar ipo sasa, kwa sababu Zanzibar sasa hivi wana watalii wengi, wamekuwa, of course they developing, which is good, lakini tunataka iwe a unique Mafia ambayo itakuwepo miaka 50 na wananchi watafaidika equally the same. We don't want to do all just for few people, they continue getting benefit out of it, making money, and then the wananchi wanaendelea kuwa maskini. I think that's not the intention of the government. And of course I'm sitting here with the government officials na watu wa chama wanaweza wakanani vizuri zaidi. So,
Baadhi ya wadau ambao wameshiriki mkutano huo wameiomba Bodi ya Utalii Tanzania kuhakikisha kisiwa cha Mafia kinaangaliwa kwa jicho la kipekee, hasa kuwekewa mpango mkakati maalum wa kukitangaza kisiwa hicho.
Tumeona kampeni tofauti tofauti huko katika nchi hii za kutangaza vivutio vya kitalii. Kwa hiyo ningependa pia Mheshimiwa Mkurugenzi uondoke pia na ombi hili la kuitangaza specifically yani Mafia.
Tumekuja na kampeni, pengine tunaweza tukashirikiana katika ofisi ya DC, mkurugenzi pamoja na wadau waliokuwepo, kampeni special kabisa ya kuitangaza Mafia, to take Mafia to the world. Najua hilo linaweza likawezekana. Tumeona Unforgettable Tanzania, lakini Mafia haikunani sana mule katika ile kampeni. Pengine tukaja na kampeni ambayo itafocus hasa katika Mafia na vivutio vyote vinavyopatikana hapa, tutaitambulisha vizuri Mafia.
Lakini siwezi kuwa mtaalamu wa kusemea hilo, lakini nilikuwa naomba katika uwakilishi wako at least ukitafuta kamati ndogo ya kufanya uchunguzi, ikachunguze yale mazingira kule, ikachunguze ile sehemu kule ya kaskazini. Eneo ni kubwa sana lipo. Je, inaruhusu kukaa wanyama baharini kama zebra, impalas na wanyama wengine twiga, ambao sasa tutakuwa tunabadilisha utalii kutoka utalii wa bahari ambao tunautegemea sasa hivi peke yake kuja na utalii wa mainland, wa land, ambao tutaenda sasa ku guide kwenye wanyama kama mbugani vile, kitu ambacho nafikiri kinawezekana kwa mimi maono yangu. Lakini pia kuna swala moja ambalo sijajua tatizo ni nini. Kwa mfano sisi tuliposomea utalii, utalii ni mpana sana na utalii uko aina tofauti. Bahati mbaya sisi tukichukua wageni kwa mfano naenda pale bandarini kwenda kuwaonyesha lile daraja letu kwa mfano, nashangaa pale mamlaka inazuia. Sasa wageni wanakuja kwa vivutio vingi vingi, sio tu kivutio kimoja. Tunapopeleka pale kuangalia daraja, mgeni anakuzuiwa ile picha, mgeni anakuja kuniambia mimi, "Ali, kwa nini mnazuia?" Wakati sisi kwetu ni free, tunaenda hata serikalini, tunaenda sisi Ikulu, safi kabisa, unapiga picha kwa sababu unaenda Ikulu kutalii. Lakini kwa nini hapa darajani tu watu wanazuia usipige picha? Na mtu sasa anakuwepo pale, bahati mbaya hana customer care. Anafoka mbele ya wageni, wageni wanapata picha japokuwa hawaelewi Kiswahili, lakini wanapata picha kwamba hawa wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hizi zote ni changamoto ambazo sisi kuna attraction nyingine au destination nyingine hatuwezi kufika kutokana na mamlaka inakuwa kidogo inazuia. Hilo nafikiri tuliangalia, lipo tu sehemu nyingi katika taasisi za serikali. Ukienda kule ukiambiwa bwana kuja kutalii, watu wanazuia, huwezi kutalii, huwezi kuingia bandarini kwa ajili ya kutalii. Hiyo ni changamoto ambayo ipo pale Kilindoni. Lakini lengine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna jambo ambayo kidogo yanaingiliana. Sisi watu wa utalii hatupendi kuona siasa inaingia kwenye utalii, hatupendi kabisa. Sasa utakuta sometime kwenye masuala ya utalii inakuja siasa kidogo, ikija siasa inaharibu utalii wa baadaye. Kwa mfano, muda uliopita kuna changamoto zilitokea baharini, mambo yakaingiliana kidogo, tukajenga conflicts kati ya watalii na wavuvi. Ile ni sio mzuri kwetu sisi kwa sababu uvuvi, utalii pamoja na kilimo kidogo, hizi ndio shughuli tatu main majors ambazo hapa Mafia tunazitegemea kwa ajili ya kipato. Mtu ukuwa mvuvi basi utakuwa mtalii, ukuwa mtalii utaenda kulima kidogo. Sasa hivi tunafanya mbadala, tunatoa watu katika uvuvi, lengo tupeleke kwenye utalii. Sasa ule utalii na uvuvi ni vitu viwili ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo lazima kama serikali na tukishirikiana na mkurugenzi wa bodi hapo, basi tutengeneze mazingira rafiki kati ya watu wawili wasiwe wanagombana. Nafikiri tukiwa vizuri katika masuala kama hayo, basi utalii utaenda vizuri. Kwa hiyo eneo nyingine nilikuwa naomba mjumbe wa bodi utusaidie Mafia kama Mafia, kama wenzangu waliotangulia kusema, sisi tumefanya pati yetu, tumeshawekeza, tumetangaza binafsi, lakini sasa tunataka tuone picha ya Mafia kama Mafia inatangazwa na bodi ya utalii.
Siwezi nikakiachia chama inazungumzwa hivi, na mimi niko hapa. Siasa haingii katika hayo, hiyo ni siasa chafu, na hao waliokuwa wanafanya hivyo ndio maana hawapo. Tunaye Sumaya.
Swala kubwa ambalo ningependa kulizungumzia hapa ni kuhusiana na swala la kuipromote au kuibrand Mafia, hususan nyie TTB, kwa sababu najua moja ya kazi yenu pia ni kutangaza vivutio mbalimbali vilivyopo katika destination mbalimbali ambazo zipo Tanzania. Nikiongelea hivyo na maana kwamba kwanza ni washukuru Marine Park, licha ya kwamba kuna changamoto ambazo zinaadresiwa hapa, lakini Marine Park kwa kushirikiana kwa karibu sana na wadau wengine wa utalii, kwa maana ya mawakala wa utalii, matour operators, wenye mahoteli, lakini hali kadhalika na halmashauri, wamekuwa mstari wa mbele sana kwa pamoja katika kutangaza utalii. Lakini tumekuwa tukikosa platform kutoka TTB, kwa maana kwamba na sisi tuingie kwenye mpango wa kutangazwa Mafia kama destination mojawapo ya utalii. Tunajua kwamba sehemu fulani ikiwa na unique attraction huwa inaangaliwa kwa jicho la kipekee zaidi. Nasema hivyo kwa sababu Mafia pia tuna unique attraction. Tukiangalia kwa mfano Papakotwe, nachukulia mfano tukiachilia mbali vivutio vingine ambavyo vipo ndani ya hifadhi ya bahari na vivutio vingine ambavyo vipo nchi kavu, lakini Papakotwe amekuwa ni icon. Maana yake kwamba Huyu ni samaki ambaye ukiongelea Tanzania maana yake unazungumzia Tanzania peke yake, unazungumzia Mafia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba na sisi TTB waiweke Mafia kama moja ya destination ambayo ina kivutio muhimu zaidi, kwa sababu tumekuwa tukitumia majukwaa mbalimbali ya kutangaza utalii, hususan hao wadau wa utalii kwa maana ya mahoteli na taasisi mbalimbali kama Watonet na halmashauri wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja kwenda kutangaza utalii kama maonyesho yale ya Mlimani City yale ya site na mengine wamefanya juzi kati hapa ya Kili Fair kule Arusha, lakini hali kadhalika tulishiriki maonyesho ya wiki ya uwekezaji ya biashara na uwekezaji kule Kibaha. Lakini ukiangalia karibia 70% ya watu ambao walikuwa wakitembelea banda la Mafia, wengi ukimuuliza kwamba ni Mtanzania anauliza Mafia ipo sehemu gani? Wengi walikuwa wanafahamu Mafia ipo Zanzibar. Wachache sana wanafahamu kwamba Mafia ipo mkoa wa Pwani. 70% wengi wanafahamu kwamba Mafia ipo Zanzibar. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo hata tulipo display ile papakotwe, wengi walikuwa na huyu samaki anapatikana nchi gani? Kumbe yuko Tanzania, lakini hawajui kama Mafia kuna samaki wa aina hiyo. Kwa hiyo hawa wadau wa utalii kwa mahoteli na mawakala wa utalii wao wanatangaza binafsi, wanatangaza kibinafsi. Maanake vile vivutio wanatangaza binafsi, maanake kwamba soko kubwa la wageni wanaokuja kutembelea Mafia ni kutoka nchi za nje, yani kwa maana kwamba sio wazao. Ni wazao wachache sana ambao wanafahamu Mafia na wanafahamu kwamba kuna potential attractions ambazo zinapatikana Mafia.
Kuhusu kutunza, kuhusu issue ya Marine Park. Marine Park wanafanya kazi nzuri sana, wanafanya vizuri, na kama kuna changamoto ni zipo ndogo ambazo zinaweza kusolvika, lakini hauwezi ukawa tuseme tunalinda lakini hatuwezi kutumia zile nani, yani I mean, vile vitu tunavyovilinda, maanake tuvitumie kwenye njia gani? Tuvitumie kwenye njia ya utalii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuifungue Mafia iwe ni destination ya utalii na tufanye diversification ya activities za utalii. Yaani tusifanye Mafia tu ni kwamba ni Marine Park tu basi. Kwa hiyo tuweze kufanya ile tu develop zile product za utalii wa Mafia.
Please, uniform to address in order to people come they can identify who is the staff in the marine park. And due the fact is marine park, the people pay money, I would like not to see a beach boy, especially on the area of the marine park. The people pay a price to stay, even they don't do diving. So keep really the area of the marine park, of course, because Kinazi Marine Park, like them, like Golegole, is not for us. Give the chance to the people to come to Mafia to don't have the harassment they have in Zanzibar. We have a lot of potential. 80% of the tourists in Zanzibar are from Europe. Don't forget never this. Zanzibar we will change because they will go more and more like a small Dubai. So we will have a chance to attract the visitor they have been coming to Zanzibar for so long to bring here because they are still in love with the nature. Can you imagine we can do the slogan, Mafia no beach boy? I don't want to exaggerate, but I mean, we can try to avoid this stupid mistake has been done in Zanzibar. Now, I know there is a lot of problem. The growing population is very high. I know it's a big problem for the government in all Tanzania because it means 6% of growing population here means a lot. So means kazi, means provide job, means provide this, provide chakula. So I know very well. But we can teach the people to be
From the previous speaker, from what we are facing and what I think we could make it better, Mafia. Accessibility, of course, is addressed, but also we need to look at what are the attractions we have on the island. What are we selling? Why people they should come to Mafia? Yes, it's a beautiful island. It's still natural. People are still genuine. But we've got Mainly two things which are in the marine life. Whale sharks is just something came a few years ago. Now it seems Mafia is becoming famous because of one of the things, whale shark. The main thing people coming to Mafia is being attracted. All these efforts and being pushed by the government level, we have to plant trees and so on. I haven't seen a tree planted recently. I see more trees are chopped. If I take you to the beach, if we investors occupying the beach area don't go to the beach and pick up litters, plastics, bottles, and tins, nobody else would have done it. Last few weeks, there was a huge operation during Ocean Day. Yes, it was Ocean Day, but I believe the beach should be clean. I'm not saying about seaweed. Seaweed is not a takataka, but I'm talking about plastic, glasses, metals. We go to the reef. I'm a diver since 1995. I've done thousands of dives here and some dives in the different parts. What I see, the reefs are getting less and less with coral. I'm not saying I'm standing up here to pamper or to say Marine Park, they are doing a great job and we are looking fantastic. We are not. Now, has get to the point with the science, okay, some efforts are put to replant corals, but still, do we have to damage and then plant, or we need to protect?
You can lawyer again.
Marine Park, I know one of the things is they have lack of manpower. There's too much and they can't handle themselves. I'm not saying Mr. Makala, Mwaikambo is your fault. I'm talking Marine Park in general. I think efforts needs to be done to protect the Marine Park so that we can keep on selling Mafia, which is among very few products we have compared to other destinations. That was my main concern, and is one of the things I'm putting my efforts. I'm from this island, was born and raised here.